Waalimtu anna almaut yantadhiruni, na nimejua kwamba umauti unaningoja mimi, nikafanya istidad liliqaa rabbil alamin. Billah alaikum, leo nawaambieni, malakul maut akija na jeshi lake hapa, akafunga milango ya misikiti yote, akasema hakuna atakayetoka hapa ila mayit. Nani yuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ila matumbo yetu yamejaa haram, mikono yetu imejaa dhulma, akili zetu zimejaa uchafu, wengi wetu hatupo tayari kukutana na Allah. Tamwambia malakul maut, ngoja bwana, gari yangu sijairudisha nyumbani, sijamwaga mke wangu, kuna nyumba sijamaliza, sijafanya vile na hivi. La wallah, anakwambia kama ulivyo ndivyo utakavyokutana na Mola wako. Hatupo tayari. Kwa nini? Kwa sababu ya hubu dunia. Tumeipenda dunia kiasi cha kwamba hatupo tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapouliza Waislamu nataka kufa vipi, atakwambia nataka nife mimi sajid, naam, nzuri, au nasoma Qur'ani, au nafanya katika amalul khair. Hili ni wazo zuri na ni matamanio mazuri, lakini mmoja katika maulama aliulizwa, ungependa vipi kukutana na Mola wako? Akasema katika hali yangu ya kila siku. Hali yako ya kila siku ni ipi? Tusalli utakra alquran, unasali kwa wakati wake, unasoma Qur'an au katika mambo ya khair, au unataka waiyadhu billah umauti kupata katika hali yako kila siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu katika usharati na katika ulevi na katika mambo machafu. Kwa hiyo turudishe uhusiano wetu mzuri na Allah kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile turudishe uhusiano mzuri na ndugu zetu hapa duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule uliyemdhulumu mrudishie haki yake, yule uliyemvunjia heshima yake mrudishie heshima yake, yule uliyemnyang'anya, yule uliyekosana naye omba msamaha kabla ya siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulubu salim, moyo msafi, moyo umekuja una hasad wala baghdha wala hikdi, umekuja msafi mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.